And the truck drivers paralyzed operations along the busy Eldoret-Malaba highway in protest over county charges for road users, which they term as unrealistic and against the East African traders' laws. Speaking at Amagoro, where drivers parked their trucks on the road to express their dissatisfaction with the county direction, the drivers have vowed to stay put until the situation is dealt with.
County wanatulipisha pesa ambayo hatujui, na wameanza ghafla asubuhi, wametufungia njia mpaka saa hii. Sasa hatujui hiyo pesa inalipwa ya nini, na siku zote hatulipi. Na hii barabara ni trans highway, haitakiwi kulipwa, tunaambiwa tunalipa parking, na hii barabara hatusimami, ni kwenda kupita. Sasa hakuna kitu, hata senti moja hatulipishwi.
Hakuna kulipa.
Hatulipishwi. Hii inatokea tu hivi tena, wamekuja ghafla, hata hatujui, hakuna hata taarifa.
Shida kubwa wanatuitisha pesa ambayo hatuelewi ni kwa nini tulipe pesa ya parking, ili hali barabara yenyewe hapa sehemu yenyewe hakuna parking, hakuna choo, hakuna, yani njia tunapita tu.
Kwanza hatusimami.
Ndio maana tunaendesha magari yetu yameatoa, ni kwamba ndio tunaifunga hii barabara, hata baiskeli haitapita hapa.
Hawajawahi kuitisha mkutano. Leo wameandika barua juu leo siku ya 4 wanateka tayari kuanza kulipisha access fees. Ukija ukiangalia kwamba Kenya katika Northern Corridor tuna kaunti 13. Ikianza Mombasa yenyewe loading point 13. Ikiwa ni kulipisha access fee tungeanza Mombasa, lakini sio Busia peke yake. Barabara hii haiko under county government of Busia. Barabara hii iko under Kenya. Barabara hii iko under Northern Corridor. Barabara hii iko under East African Community.